Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ni moja kati ya majimbo Katoliki 34 yaliyopo hapa nchini, huku jimbo hilo likiwa na jumla ya parokia kamili 150 zilizo katika eneo la kilomita za mraba 40,000, huku likikadiriwa kuwa na jumla ya waamini zaidi ya milioni 2, hali inayopelekea jimbo kuu hili kuwa na maaskofu watatu ili kuhamasisha huduma za kichungaji, ambapo Mhashamu Yuda Tadeus Ruwaichi akiwa ndiye askofu mkuu wa jimbo hili akisaidiwa na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musonda OSA. Katika parokia kamili 150 zinazounda jimbo hili, mojawapo ni parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili iliyopo Mji Mwema Kigamboni jijini Dar es Salaam, parokia ambayo kama zilivyo parokia nyingine Katoliki nchini ambazo huanza kama kituo cha sala, kisha kigango na baadaye parokia teule, kisha parokia kamili. Je, waamini hawa ambao kwa kipindi hicho cha miaka 80 baada ya kupata eneo la kanisa kutoka serikali ya kijiji cha Mji Mwema walianzaje mpaka kuanza kusali, ikiwemo ujenzi wa nyumba takatifu ya kanisa?
Tulianza kusali au huduma ya kanisa tukiwa kanisani shuleni Mji Mwema, katika jengo la shule ya msingi Mji Mwema, darasa la 7 tukawa tunasali pale. Tulikuwa familia kama 7 8 tu. Kwa majina ni familia ya baba yetu Mzee Paul Mkalati, familia ya Mzee Steven Masharubwa anatokea Ungindoni, familia ya Mzee Paulo Chande anatokea Mita Kibaoni hapa Mji Mwema, familia ya Bibi Sofia iko pale Kibaoni, mtoto wa Mwalimu Bubu, na familia nyingine ilikuwa ya Mama Mambo Sasa anatokea Kibada, familia nyingine ya Steven Peter Kimita, hao walikuwa wakikuta wa Kenya, walikuwa wana maduka hapa, na mdogo wake Peter Chui Kimita, walikuwa nasali nao kanisani hapo shuleni. Mwalimu wa dini katekista alikuwa anatoka Kigamboni, ni katekista Mwalimu Mrope, ndiye alikuwa anafundisha dini Jumatatu shuleni saa 5 na Ijumaa saa 5 shule ya msingi Mji Mwema. Hapo kwa mwaka 74 na kuendelea. Mwaka 83 serikali ya Katoliki Mzee Hassan Mwinyi ilitangaza kwamba majengo ya serikali yabaki kwa huduma ya serikali. Kwa hiyo tulipewa barua ya kuhama pale shuleni tutafute eneo letu. Baba akamwambia pale Sylvester kwa ile barua, akamwambia nenda serikali ya mtaa, serikali ya kijiji, umwambie mwenyekiti akupe akuonyeshe eneo la kanisa. Ndipo baba kaenda na mimi tukakuta mtaa Baba Masudi ambaye alikuwa anapima viwanja vya kijiji, akatuchukua akatupeleka eneo la miti mirefu kwa wakati huu. Wakati huo ilikuwa pako plain tu hakuna, lakini karibu na machimbo ya mawe. Baba akakataa. Kwa tena mara pili, eneo la pili la kwa Mamzilai kule sasa kuna kanisa la Wasabato. Naye pia baba kwa sababu liko mbali na jamii na machimbo ya mawe, baba alikataa. Ndio tukaletwa hapa eneo la tatu ambalo baba ndio alikuwa kalichagua, kalikubali, kaliridhia. Ilikuwa mwaka huo 90 mwanzoni. Baada ya kuhamia hapa tulipewa kanisa, tulijenga kanisa la kujitegemea la muda temporary la miti pale, eneo liko chini ya mkoroshi, ni miti tu na viti vyake vilikuwa magogo ya mnazi. Juu tumetupia makuti tu. Na altare alisaidia mwana Mkristo mmoja jina lake anaitwa Mayala, ni ya chuma ile pale ile, na viti vyake vya duara vya chuma ambavyo vinafungiwa, vinaegeshewa mlango mkubwa wakati mwingine au kwa matumizi hayo. Na wale viongozi walikuwepo hapa pale, kwa hakuna viongozi wa ile kigango kile, kulikuwa hakuna viongozi, isipokuwa ni katekista ndio alikuwa anasimamia majukumu yote, ambaye alikuwa ni huyu babangu. Misa kwa mwezi mara moja, mara moja kwa wakati ule kwa Padri Sylvester. Na viongozi Wa kigango sasa kutoka ila Makuti kuja ili kanisa la jipya, viongozi wetu mwaka 90 ule, sababu lilifunguliwa sasa hapo na Mwadhama Lugambo, ndio hiyo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 1990, wakiwa na uongozi uliochaguliwa na waumini. Mwenyekiti kwa mzee Mwingila, makamu alikuwa mzee Nubi, katibu alikuwa Masalawati, makamu wake mzee Mbatia, bwana fedha alikuwa mzee Rwakare. Ya waumini walikuwa hawazidi 200. Kulikuwa na mabenchi 10 huku ya kukalia kama fomu na huku 10. Kwa makadirio ya watu kama 200. Walijiongeza baadaye ilifikia 200 na ilizidi 200 kidogo kidogo kwa wageni wanavyokuja na kwa mabadiliko ya waumini wanaongezeka mpaka kufikia hii leo.
Baada ya kusikia kuhusu uanzishaji wa kigango cha Mji Mwema chini ya parokia ya Kigamboni, sasa tufahamu kuhusu ukuaji wa kigango hicho mpaka kufikia parokia.
Tangu mwaka 74, tuseme miaka takriban 40, parokia hii ilikuwa ni kigango chini ya Kigamboni. Na katika kipindi kirefu watu waliongezeka, na wamisionari wa Konsolata tunawashukuru sana, walijitoa kukifanya kigango kiweze kupata huduma za kiroho. Na chini ya Kanisa Katoliki hiki kigango kikaanza taratibu na baadaye kikakua. Katika miaka ya 2005 na 8 Kigamboni watu waliongezeka sana kutokana na huduma za miundombinu, pantoni na daraja. Kwa hiyo kwenye 2013 parokia ikawa imeanzishwa na ilikuwa na takribani watu zaidi ya 3000.
Na parokia hii ilianzwa rasmi tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2013. Na hii parokia ilianza kwa kumegwa kutoka parokia ya Bikira Maria wa Konsolata Kigamboni. Na ilipomegwa ilichukua maeneo ya vigango vya Kibugumo, Geza Ulole, Mwongozo, Malimbika, Dege na Vumilia. Na baadaye imeendelea mpaka kuweza kuzaa parokia moja teule ambayo ni Mwongozo na parokia kamili ya Geza Ulole. Na sasa parokia imebakiwa na kigango cha Kibugumo au Kidete na parokia mama. Parokia yetu imegawanyika katika kanda 6 ambazo zinafanya hii parokia, na hizi kanda zimegawanyika katika jumuiya mbalimbali, na zote kwa ujumla wake tunazo jumuiya 30 ambazo zinafanya parokia mama, na kigango kina jumuiya 12. Kwa hiyo jumla ya parokia zote za parokia ni jumuiya 42. Parokia yetu imepitia kwenye michakato mbalimbali. Mwanzoni parokia ilikuwa na jina, wakati ikiwa kigango ilikuwa inaitwa Peter Claveri, lakini baadaye kwa kuchukua jina la jumuiya imebadilishwa na kuwa Marko Mwinjili, na ndio maana somo rasmi wa jumuiya ni Marko Mwinjili.
Baada ya kumsikia Baba Paroko kuhusu uanzishaji wa parokia hiyo, sasa tufahamu katika kipindi hiki cha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, parokia hii imeweza kufanikisha mambo mangapi hasa kwa upande wa kichungaji?
Ilianza kukuzwa, ikajengwa nyumba ya mapadre ndogo, kanisa likapanuliwa. Wamefanya mambo mengi kwa kweli, wamejitahidi. Tulikuwa kwa muda huu wa miaka 10 tumeweza kuwabatiza Wakristo wengi walioingia kwenye Ukristo ambao idadi yao ni 2699. Hiyo ndio idadi ya wabatizwa ambao wamebatizwa. Na tumefanya sakramenti ya komunyo ya kwanza ambao ni 691 ambao wameweza kupata Mara katika parokia hii, na tuna ndoa zaidi ya 285 ndoa takatifu zilizofungwa kwa miaka hii 10. Mafanikio makubwa, tumejaribu kusimika ufalme wa Mungu kwa namna mbalimbali kupitia maparoko wake ambao ni Padre Angelo Parola aliyemwachia Padre Emmanuel Chacha, na Padre Emmanuel Chacha alimwachia Padre Marco Tura, Marco Tura alimwachia Padre Obadia Paraboy Olekane, ambaye yeye alimwachia mzee wetu ambaye naye amekwisha kutangulia mbele za Mungu, Padre Casimiro Torres. Na Padre Casimiro Torres sasa ndio ambaye ametangulia mwaka huu tarehe 5 mwezi huu wa tatu wa kwanza, na ndio mimi nimerithi mifuko yake. Najaribu kwanza kujipanga. Tuna mpango mpana kwanza kujenga kanisa ambalo ni la kiroho. Tunafanya kazi hiyo kujenga kanisa la kiroho, kusimika ufalme wa Mungu mitaani. Kwa hiyo tumeanza kuzitembelea jumuiya, tunafanya misa mbalimbali kwenye kanda, tunafanya kutembelea familia moja moja na kuongea nao masuala ya imani. Tuna misa 4 tayari. Misa hizi 4, misa 2 ni za watu wazima, misa moja ni ya watoto, na hii misa ya tatu ambayo pia ni ya watu wazima ni misa ya Kiingereza. Mafanikio makubwa kwa parokia yetu ambayo kwa kweli ilikuwa ni kakigango kadogo, na haya mafanikio tunaendelea nayo, lakini hayo yote ni mambo ya kiroho, hayatuachi nyuma kwenye mambo ya kimwili. Tunajenga hekalu ambalo ndio kanisa letu la kuabudia. Tuna mpango wa kujenga kanisa kubwa na tumeshaongeza maeneo na tayari tumeanza kukusanya vifaa vya kujengea kanisa, na mara tu tutaanza kanisa la parokia. Na haya ndio malengo yetu ambayo ni makubwa tunayo kwa mwaka huu. Tunategemea walau tuanze msingi na kuanza ujenzi rasmi ambao ndio kanisa letu tutajenga. Na hiyo ndio mipango ambayo tumejiwekea kwa mwaka huu, pamoja na hilo la kusimika ufalme wa Mungu katika mitaa yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli parokia yetu ina vyama vya kitume vingi. Tunacho chama cha kitume cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunao UKWAKATA, bado shirikisho la kwaya ziko 4, tuna WAWATA, tuna chama cha wanaume wa Katoliki Tanzania UWAKA, tuna VIWAWA ambao ni vijana, tuna TYCS, tuna Legio Maria, tuna chama cha Mtakatifu Vicenti, chama cha Mtakatifu Agustino ambacho ni cha wazee, na vyama vingine ambavyo bado havijajitambulisha rasmi lakini vimeanza kufanya, viko kwenye mchakato wa kutambulikana, bila kusahau chama maarufu cha kwetu cha Utoto Mtakatifu wa Yesu ambao wanafanya mambo makubwa, ambacho kimegawanyika, wale wavulana wako utumishi na wale wa kike wanasaidia kwenye mambo mengine, lakini tunavyo vyama hivyo na vinafanya kazi vizuri sana.
Ili neno la Mungu lifike kwa wahusika linahitaji miundombinu iliyo sahihi ili kufikia walengwa. Sasa tufahamu katika kipindi hiki cha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, parokia hii imekuwa na mafanikio gani upande wa miundombinu na uchumi kwa ujumla wake?
Na eneo letu vile vile limeongezeka. Ni mafanikio makubwa, tumeweza kuongeza eneo kutoka square mita 3,000 mpaka square mita 8,000. Na hilo eneo kwa kweli kwa sasa hivi tunayo furaha kwamba tunaanza mchakato wa kutafuta mbinu mbalimbali za kuweza kujenga kanisa jipya ambalo litaweza kuchukua watu wengi katika misa na huduma zingine. Vile vile katika kipindi cha miaka 10 kitu ambacho tumefanikiwa ni kuwepo kwa nyumba ya mapadri hapa. Nyumba ya mapadri hii imetuwezesha tushirikiane na mapadri wa aina nyingi, wanaopita Dar es Salaam, wanaokuja likizo. Tumefaidika sana. Nyumba hii iligharimu zaidi ya milioni 300. Nyumba bora, nyumba ya kisasa yenye miundombinu ya kisasa na inawawezesha mapadri kuishi maisha ya kisasa yenye mawasiliano ya kudumu, mawasiliano mazuri kabisa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu na wabarikiwe wote ambao walikuwa wamejitoa kwa hali na mali kuwezesha ujenzi wa hii nyumba mpya ya mapadri. Parokia imefanya mpango na mpangilio wa kuwezesha usafiri wa parokia, na hivi karibuni tunatarajia kuwa na gari zima ambalo halitawasumbua sana makasisi wetu. Miundombinu tumejitahidi kuongeza jengo la malezi ya watoto, ibada maalum kwa malezi ya watoto. Kwa hiyo hapa kanisani kuna misa tatu na ya nne ni ile ya Kiingereza ambayo tumeanzisha, na miundombinu inaruhusu kwa sababu tuna maholi mawili, moja linatumika kwa ajili ya watoto. Watoto wamekusanyika, wameitikia wito, wazazi wameitikia wito, wako zaidi ya 250. Na tunatarajia wengine wataingia, wanaingia kuhakikisha kwamba hii hali ya malezi ya watoto wa Kikatoliki inaimarishwa. Maana pale ndio tunapata miito mbalimbali, mtoto ni malezi, na hao ndio ambao ni kanisa la leo. Kwa hiyo tunafurahi sana, makasisi wetu wanajitahidi sana kuwalea watoto, kuwapa mahubiri na kuwaelekeza namna ya kuwa na uchaji wakati wa ibada na kujisomea na kuelewa Injili wakiwa bado wadogo na kujua wao wanahusika wapi, kanisa gani linawahusu, Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Na tunatarajia kwa kweli katika mafundisho tutayafanyia mafundisho ya semina mbalimbali. Semina hizo zitawasaidia watu kuimarika kiimani, kwa sababu misa ya Jumapili tu haitoshi. Wengi wana kiu ya kujua neno la Mungu na kuishi Ukatoliki na kutakatifuza malimwengu kwa ujumla, kuanzia ngazi ya familia, kwenye jumuiya, kwenye kanda na hata parokia nzima.
Huyu hapa ni moja kati ya Wakatoliki wa kwanza kushuhudia makuu ya Mungu, akiwa ni moja kati ya waamini wa kwanza kufunga ndoa takatifu siku moja baada ya parokia hii kuanzishwa.
Majina naitwa Sylvester Daudi Maige. Kumbukumbu ya parokia, mimi nilikuwa watu wa kwanza kabisa kufunga ndoa. Siku zilifungwa ndoa mbili ambayo ilikuwa tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2013. Zilifungwa ndoa mbili. Kwa hiyo kumbukumbu ya parokia inapoadhimishwa, mimi kesho yake naazimisha miaka kulingana na kwa safari hii tunaazimisha miaka 10 ya parokia, na mimi pia naazimisha miaka 10 ya ndoa yangu. Kwa hiyo najisikia furaha sana kuwa sehemu ya jubilei hii ya parokia, kwa sababu hata kumbukumbu zangu pia huwa sisahau, kwa sababu nikikumbuka tu miaka 10 ya parokia, basi na mimi naazimisha miaka 10 ya ndoa yangu. Najisikia fahari sana.
Kusherehekea safari ya miaka 10 si jambo dogo, lakini pia ndio mwanzo wa safari ya miaka 10 mingine, hatimaye mpaka kusherehekea jubilei ya miaka 25. Je, parokia hii ina mpango mkakati upi kuelekea miaka ijayo?
Sisi tumeweka malengo na tunamwomba Mungu atusaidie utoaji, tuweze kupata kanisa jipya litakaloweza kuweka watu wengi wakati wa misa. Sasa hivi linaweza likawa na watu 400 na wengine wanasalia nje kwenye holi, lakini katika kipindi hiki cha miaka 20 mpaka 25 tunatarajia tutakuwa na kanisa jipya. Wale watakao kuwepo na sisi tutakao kuwepo tutajitahidi kujitoa kupata wafadhili ndani na nje ya parokia, na tumeshaanza hiyo kazi. Tunamwomba Mungu atusaidie, watu wawe na nia njema, tuweze kupata kanisa jipya ambalo litaweza kuweka watu zaidi ya 400 katika shughuli za misa, misa takatifu na shughuli zingine.
Tuna mpango mpana, kwanza kujenga kanisa ambalo ni la kiroho. Tunafanya kazi hiyo kujenga kanisa la kiroho, kusimika ufalme wa Mungu mitaani. Kwa hiyo tumeanza kuzitembelea jumuiya, tunafanya misa mbalimbali kwenye kanda, tunafanya kutembelea familia moja moja na kuongea nao masuala ya imani. Tuna misa 4 tayari. Misa hizi 4, misa 2 ni za watu wazima, misa moja ni ya watoto, na hii misa ya tatu ambayo pia ni ya watu wazima ni misa ya Kiingereza. Mafanikio makubwa kwa parokia yetu ambayo kwa kweli ilikuwa ni kakigango kadogo.
Shukrani ni neno dogo, lakini lina maana kubwa zaidi linapotamkwa hasa kwa unyenyekevu, kama ambavyo anavyoshukuru baba paroko wa parokia hii kwa watu mbalimbali.
Kwanza napenda nitoe shukrani za pekee kwa Mungu kwa zawadi ya kunijalia Mimi kuwa mmojawapo ya wale ambao wanaadhimisha hii miaka 10 ya parokia. Pili, nimshukuru kwa namna ya pekee askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, msaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Msomba kwa kuweza kuturuhusu sisi kufanya utume wetu katika jimbo lake ndani ya parokia hii ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Na kwa namna ya pekee nishukuru shirika langu ikiwa chini ya uongozi wa mkuu wetu wa shirika Padre Erasto Mgalama hapa Tanzania, na kwa kuweza kuniruhusu mimi kufanya utume katika parokia hii. Na pia nawashukuru viongozi wa parokia, halmashauri ya walei, kamati tendaji kwa namna ya pekee wameonyesha jitihada za dhati katika mambo yote na wako kila mahali. Kamati mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwa namna ya pekee, kamati ya ujenzi ambayo imeshirikiana kwa kweli kuliandaa tukio hili, na katika kuliandaa tukio hili ambalo ni la kipekee sana, na kwa namna ya pekee ni washukuru Wakristo wote wa parokia ya Marko Mwinjili hapa Mji Mwema. Tunawakaribisha watu wote wenye mapenzi mema waweze kushirikiana na sisi, waweze kujiunga na sisi ili kuifanya sherehe yetu. Shughuli ni watu na watu ni sisi. Kwa hiyo tunawaombeni jiunge nasi ili tuweze kulifanikisha hilo.
Pia baadhi ya waumini nao hawakuwa nyuma kuwasilisha shukrani zao kwa Mungu kwa makuu yake mpaka kufikia miaka 10 ya parokia hiyo.
Basi nawashukuru waumini wenzangu wote kwa kujitahidi kuyatakatifuza malimwengu na kujitoa sadaka kuhakikisha kwamba Injili inasonga mbele. Zaidi ni waombe wasichoke katika kumtumikia Mungu. Bado kanisa letu tuna safari ndefu, huu ni mwaka wa 10 tangu tuwe parokia. Kuna mengi ya kufanya, tunahitaji kufanya mengi. Kubwa ni kujenga kanisa zuri na kubwa. Kizingatia Mji Mwema ni eneo la katikati katika dekania Kigamboni. Kwa matukio mengi ya mbeleni yatafanyika hapa, na tunawakaribisha wanadekania wote Kigamboni kutembelea parokia yetu. Kwa hiyo tuna mchakato wa ujenzi wa kanisa, lakini kabla ya kujenga kanisa tunategemea tupanue maeneo ya kanisa, tuwe na eneo zuri kubwa, wala mtu anapofika hapa Mji Mwema kweli ufike sehemu ya sala, sehemu ya kuabudia. Unapofika Mji Mwema ufike kweli sehemu ambayo inakuonyesha na iwe ni njia ya kuelekea mbinguni.
Hongereni sana wanaparokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema, na tutazidi kuombea umoja na mshikamano mnapoanza safari ya miaka 10 mingine na hatimaye kusherehekea jubilei ya miaka 25. Mtazamaji, haya yamekuwa ni makala maalum ambayo yanaangazia miaka 10 ya parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema ambayo ipo katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.